Yeah man, karibu katika chaneli yetu ya Swahili TV ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Ya Harmonize anataka kupeleka mambo haraka haraka bwana, mara baada ya kutangaza rasmi ndoa yake na kuweka wazi MC ambao watakwenda basi kusimamia shughuli zote za UMC kwenye ndoa yake yeye na Kajala Frida. Yeah, of course kupitia Insta story yake Harmonize ameweza kuwataja ma MC ambao watakwenda kusimamia shughuli zote za ndoa hiyo. Yeah. Wa kwanza ni MC Suma PhD akifuatiwa na MC Garabi. Hao ndio basi watakwenda kusimamia shughuli zote za UMC kwenye ndoa ya Harmonize TZ pamoja na Kajala. Yeah. By the way, Harmonize TZ tunaona kuwa ni msanii ambaye anataka basi kufanya kitu kikubwa sana. Hii ni ndoa ambayo itakuwa ni kubwa, sio ndoa ya mchezo mchezo. Of course tunaona kuwa hii ndoa ma MC ambao watakwenda basi kusimamia ni ma MC wawili, so MC mmoja ni ma MC zaidi ya mmoja ya na ameshaweza kuwatambulisha na pia Kajala Frida tunaona kuwa mara baada ya kuingia kwenye relationship na Harmonize TZ wamekuwa basi wakitumbuiza, wamekuwa wakienda viwanja mbalimbali kuspendi nini, ku refresh air, mitikasi ya hapa na pale, si unaelewa Harmonize TZ, big shout out kwako kwa sababu umechagua chaguo lako, umechagua chaguo lako na tunaona kuwa siku ya jana kulikuwa na mgogoro kati yake Harmonize TZ na SARAH TZ. Yeah, hii ni mara baada basi ya Harmonize TZ kuachana na SARAH, waliweza basi kugombana, na sababu ambayo ilipelekea wao kuachana ni sababu ambazo kiukweli sababu ambazo sio za msingi, sababu ndogo ndogo. Yeah, by the way, Kajala Frida amekuwa ni mke bora kwake Harmonize TZ. Wamekuwa wakiishi pamoja kama mke na mume. Yeah, Harmonize TZ, ukiangalia yeye mademu zake wote ambao anakuwa nao katika mahusiano, yeye ni mtu ambaye anataka asubuhi akiamka apikiwe supu nini. Tunaona kuwa basi anaenjoy kina mwanaume na Kajala Frida. Yeah, of course, yeah, Harmonize TZ msanii wa hapa Tanzania ambaye ana lebo yake ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. Ina wasanii zaidi ya watano. Yeah. By the way, Harmonize TZ na Kajala Frida tunasema kuwa ni couple ambayo imetrend sana msimu huu. Tunaona hapa wakiwa kwenye burudani kabisa, wako kwenye sehemu fulani hivi, wana enjoy, yeah, wanakula vyao. Yeah, of course, tunaona kuwa Harmonize TZ ameweza kuweka wazi mahusiano yake siku ya leo na kutangaza ndoa rasmi. Watu wengi wamekuwa wakisubiri nini ambacho kitakuja mara baada ya Harmonize TZ kuingia kwenye mahusiano na Kajala Frida. Yeah, na siku ya leo ameweza basi kuweka wazi ndoa na kutambulisha ma MC ambao atakwenda kusimamia shughuli yote ya ndoa. Tukiangalia hapa tunaona kuwa Harmonize TZ amemsahau kabisa SARAH TZ, amemsahau kinomanoma mara baada ya kuingia kwenye penzi zito na Kajala Frida. Hii inatudhihirisha kuwa Harmonize TZ anaenjoy kinoma pale anapokuwa na Kajala Frida. Ukiangalia hapa utaona kabisa smile yao, wanacheka pamoja nini, inaonyesha kuwa mapenzi yao ni mapenzi ambayo ni ya amani. Yeah, of course, pia tunaona kuwa all in all, tunasema kuwa mapenzi ndiyo yanasababisha watu wawili waje kufunga ndoa. So hapa Harmonize TZ ameweza kuchagua chaguo lake kabisa, na kwenye uchaguzi wa ndoa unatakiwa usikurupuke bwana, unatakiwa uchague mwanamke ambaye unajua kabisa mnaendana na mtaweza kudumu pamoja kwenye maisha. Yeah.
Of course Harmonize TZ tuseme tu amefanya kitu kikubwa sana, kitu cha maana na haishangazi kivile kwa sababu ni chaguo lake. Tumeona kuwa Sarah TZ ameweza kudai talaka na mali zake ambazo alichuma na Harmonize TZ. Hatujui ni mali gani hizo, lakini kulikuwepo na gari fulani hivi, aina ya Harrier, inasemekana Harrier ya kijani, inasemekana kuwa hiyo gari aliweza kuchuma pamoja na Sarah TZ. Na tumeona kuwa mara baada basi ya kuwa hivyo Harmonize TZ aliamua kulibadilisha hilo gari, hatuelewi shida ni nini, lakini kwa inavyosemekana hilo gari ni alitafuta ni gari la nani, la Sarah TZ. Yeah, of course tunaona kuwa hapa ni mahusiano haya ambayo yanaelekea kufika ukingoni mara baada ya kuwa kwenye relationship kwa muda mrefu. Wamefanya mambo mengi kiukweli, wamefanya mambo mengi bwana, noma sana. Hii ni another level ya Harmonize TZ pamoja na Kajala Frida. Tunasema kuwa bwana hawa tayari ni mke na mume kwa sababu wamekuwa wakiishi pamoja mara zote wakiishi pamoja kama mke na mume. Tunaona wameishi pamoja kwenye nyumba moja, na right now Harmonize TZ ameamua kutangaza ndoa yake rasmi. Tusubiri tuone hiyo ndoa kwa sababu sio ndoa ya kitoto. Ameweka wazi hivi ili basi watu waweze kujua hii ndoa ni ndoa ambayo basi ya aina yake, ndoa ya kipekee, yani kwa sababu ameweza kutangaza ma MC mawili, sio mchezo mchezo, yani ma MC wawili kwenye ndoa moja, kwenye harusi moja tu ma MC wawili, unafikiri ni mchezo mwanangu? Yeah, tusubiri what is coming. Yeah, I already know. Yeah, of course hichi ni kitu ambacho kilikuwepo kinasubiriwa sana na watu wengi. Watu wengi walikuwa wanataka kujua Harmonize TZ atafunga ndoa na Kajala Frida, au ni mieyusho tu. Tunaona Harmonize TZ ana experience na ndoa, ameshafunga ndoa na Sarah TZ, right now anakwenda kufunga ndoa na Kajala Frida. Ni mtu ambaye ana uzoefu na ndoa, sio kama wasanii wengine wamekuwa hawadumu kwenye ndoa, wakifunga ndoa saa hiyo hiyo au wanakaa tu muda mchache, lakini wanakuja kuachana. Na kuachana kwa Harmonize TZ na Sarah TZ ni migogoro ambayo ilitokea, migogoro ya tunasema ni migogoro ambayo ni midogo midogo tu, so ya kushangaza. Na Harmonize TZ anampenda sana Kajala Frida by the way. Yeah, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Tuma basi ujumbe wako mfupi, una mtazamo gani? See you next time. Bye bye.